Tomato Insurance Company.
Uko na nyanya kama ngapi hivi zenye unataka tukuinsure?
Ehe, mimi niko na nyanya 20. Eh.
20.
Eh.
Madam,
Karibu karibu customer.
asante sana.
Yes.
We, na unauza nini hapa?
Machungwa, kuna mboga, nyanya.
Uko hadi na nyanya?
Hii ni maajabu.
Eh.
Sinasikia nyanya zimepotea kwa market hazionekani.
Usiongelee hata story na nyanya hapa we. Sasa hii nyanya imekuwa gold.
Ah, sasa ndo maana, hebu soma hapa.
Ehe, Tomato Insurance Company.
Tomato Insurance Company. Unajua bei ya nyanya sasa hii imekuwa kama ya gold.
Hiyo naye siwezi danganya.
Imefika yani level ingine hata kuinunua ni bei ghali.
Ni bei ghali sana.
Alafu sasa watu wa vibanda wameanza kucomplain ati wako insecure, nyanya zinaibiwa, zinapotea.
Ehe. Hiyo naye ni ukweli.
Sasa ndo maana tumekuwa creative, tume come up na Tomato Insurance Company. Sasa sisi tunafanya insurance, nyanya zako zikiibiwa tuna compensate. Nyanya zako zikiharibika tuna compensate.
Eh, hiyo pia ni mzuri.
Sasa tuna make sure nyanya zako tu ni kuuzika tu vizuri.
Yeah.
Vitu kama hizo. Sasa hapa mimi natafuta tu watu wako willing, bora waanze kulipia hizo premiums then tunasonga mbele.
Oh, hata mimi niko interested. Siwezi ikifika ni upande wa nyanya, ai siwezi kataa.
Uko interested? Sasa sisi hatuhitaji vitu mingi. Haya, before nikwambie malipo ni ngapi, ningependa tu kujua hizi details kidogo. Niambie jina.
Sharon.
Sharon.
Yeah.
Ehe, alafu uko na nyanya kama ngapi hivi zenye unataka tukuinsure?
Ehe, mimi niko na nyanya 20. Eh.
20.
Eh.
Nyanya 20.
Si ndio? Ama
We sasa hapa unajua hiyo sio insurance sasa.
ni nini?
Itakuwa pressure kwa kampuni yetu. Kampuni ndio inaanza
Hata hizi nyanya zimepungua, nilikuwa na over 100.
nyanya 20 unajua ni pesa ngapi?
Najua.
Kampuni yetu haijafika level ya ngoja, ngoja.
Sasa ulikuwa unataka nikuwe na nyanya ngapi?
Kama tano, sita, ikienda sana 10.
Sasa wewe ulikuwa unataka nikuwe na nyanya mbili?
Kampuni ndio inaanza, unaanzaje kuinsure nyanya 20?
I can't accept that.
Hiyo time tuseme hizi nyanya zako zikipotea zote, alafu ati kampuni ikucompensate.
Si.
Itakuwa kampuni imefilisika, imekufa, imefungwa. Hivyo ndo unatakia kampuni yangu.
Wewe ulikuja hapa kuniuliza maswali ama nini?
We hii yako inahitaji Kenya Re. Hiyo labda tuite Kenya Re Insurance.
Nilikuwa
Not compensate you.
Hebu toka, hebu toka hapo, ulikuwa unaniharibia time. Toka hapa, ndio unakuja kunipromote kumbe unanipea hapa vitu za ujinga.
Hatuwezi kukuinsure.
Yaani huyu alikuwa amenipea moyo ya kuinsure nyanya, alafu hapa ananiambia hapa vitu za ujinga. Muone vile anakaa kwenda huko.